Tambulishwa hapo awali. Wakati Tanzania ikikadiriwa kuwa na takribani futi za ujazo trilioni 55 za gesi asilia na kuanza kuonekana kwenye jicho la biashara hiyo kimataifa kama mdau muhimu anayechipukia, wafanyabiashara kwenye eneo hilo nao wameanza mikakati mipya itakayowapatia fursa muhimu ya kujitangaza kwenye soko hilo kimataifa. Pamoja na kuwepo kwa fursa hiyo adimu, bado kampuni nyingi za kizalendo zinashindwa kujitangaza kwenye hatua ya kimataifa, na chini ya mpango huo kampuni zake zitaweza kufanyiwa tathmini na kutambuliwa kwenye soko hilo. Tupate taarifa zaidi.
Chini ya mfumo huo unaoratibiwa na makampuni makubwa ya mafuta BG Tanzania, Statoil Tanzania na lile la mtandao la Achilles Tanzania itanufaika kwa kutumia kama njia rahisi ya kutambua na kuchagua makampuni ya ndani yanayofanya biashara ya mafuta na gesi kwa ajili ya kupata fursa mbalimbali za kibiashara ulimwenguni.
Tanzania ina fursa kubwa katika sekta ya mafuta na gesi. Tunasema ni sekta ambayo inakuwa, lakini makampuni mengi ya Kitanzania bado hayajajua namna ya kuzipata hizo fursa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na kampuni inaitwa Achilles, leo tumezindua mtandao ambao makampuni ya Kitanzania yatajiandikisha, yatafanyiwa tathmini ili waweze kujua ni maeneo gani wanahitaji kufanya maboresho.
Hata hivyo, kuwapo kwa mtandao kama huu hakumaanishi kuwa awali kampuni zilizojihusisha na uchimbaji wa mafuta hazikuweza kutumia fursa zilizopo kwenye sekta hiyo.
Hata hapo awali makampuni mbalimbali yamenufaika na sekta ya gesi na mafuta kuwapo kwa Statoil nchini Tanzania, hasa kuhusiana na kazi zetu tulizokuwa tunazifanya bahari kuu za uchimbaji wa gesi, ambapo tulikuwa tuna Watanzania mbalimbali ambao walikuwa wanafanya kazi moja kwa moja katika ile meli inayohusika na uchimbaji.
Taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF wameelezea umuhimu wa kuwa na mtandao kama huo ambao kwa kiasi kikubwa utashirikisha wazawa.
Nimegundua vile kwamba ndio inafanya kazi hivi, nikagundua kumbe hii itawasaidia Watanzania kupewa fursa. Na ukumbuke kwamba hata kama hii database itakuwepo, inachukua wale local suppliers wetu. Sisi tuna policy na sheria ya masuala ya ushirikishwaji wa wazawa ipo kwa Watanzania. Na sasa hivi kuna sheria ya Petroleum Act ambayo inazungumza masuala ya local content. Kwa hiyo hii database sio kwamba itakiuka nani sheria yetu ya local content. Lazima. Kwa hiyo hawezi kusema kwa sababu unaweza kusema kwamba ni global, ina maana kwamba labda mtu yote wa nje anaweza kupata kazi hapa. Ukishaingia hapa ndani, hata kama umeiona ukiwa nje, lazima utimize masharti ya sheria yetu ya local content.